Bana, mwisho wa siku ni kama yamemshinda hivi Bi Zuchu, na mwili wake ni kama havutiwi tena na muonekano wa mwili wake, though watu wengi walikuwa wanaamini yuko proud na kila kitu kilichopo kwenye mwili wake. I think unanielewa, sijui. Kuna sehemu nyingi ambazo ukimtazama Zuchu kiushauri tu, kiubinadamu, watu wengi mmekuwa mnashauri kwamba hii sehemu inahitaji surgery, hii sehemu inahitaji surgery, mwingine anasema huu mguu unahitaji surgery, wengine mmesema sehemu za makario zinahitaji surgery, wengine mmeenda viral. Sasa leo mwenyewe ameeleza sehemu ambayo anahitaji ifanyiwe surgery na ameomba Diamond Platnumz pia aweze kutoa kosti za surgery ambayo anataka kuifanya kwenye mwili wake. Ni yule yule Zuchu ambaye Diamond Platnumz pia mara kadhaa amekuwa akitutambia wanapokuwa kwenye stage kwamba anavutiwa mno mno, anavutiwa sana na sehemu ya kifua cha Zuchu. Sasa Zuchu imekuwaje anaomba Diamond Platnumz aweze kutoa pesa ili yeye aende akafanya surgery, na tumeona yuko proud sana na body yake hii, mwenyewe anaita mwili kinanda. Bana, simple but sure. Sasa sijui imekuwaje, lakini kwa sababu uko na mimi John na mimi mpaka baadaye nitakaposema bye bye, na unaweza pia kuzungumza na mimi sasa hivi kwa kuniandikia ujumbe. Press imeandikwa comment hapo down, click then tuende za. Hili hapa ni jambo jipya kwa Zuchu, mimi nayo hatujalizoea, lakini anyways hii ni video pia ambayo wameishare wakiwa chumbani yeye pamoja na Bwana Simba Diamond Platnumz, na tunavyotazama video za aina hii ndio tunakuwa na maswali mengi kwa Bi Khadija Omar Kopa pale anaposema yeye anachofahamu kwamba Zuchu na Diamond Platnumz sio wapenzi, na anasema ni mtu na bosi wake. And then bi mkubwa anasema Zuchu anapendaga pale nyumbani kwa Diamond Platnumz huwa anaenda kwa bosi wake, haendi kwa bebi wake. Ai. Dunia inavyoja kweli hii. Sema fresh pia kama mama, si tunamuelewa kile ambacho anamaanisha, acha tuzuge tu. Maybe Simba ndo huyo tena hataki hata kwenda kujitambulisha na vitu kama hizo hapo. Kuna jamaa anauliza swali, inakuwaje kama Diamond Platnumz anakuwa haendi kujitambulisha ama kupeleka kitu chochote kwa kina Zuchu? So jamani, kama amekosa vitu vya kupeleka ukweni au watu na nini, ama ni jeuri tu na hampendi mtoto wa watu, lengo ni kumchezea. Sijui, mimi sifahamu, lakini tuendelee tu huko kwa Zuchu na kile ambacho mwenyewe amekiomba kwa Diamond Platnumz, ikiwa kama surprise zo mimi hatukutegemea hili. Sasa bana, najua maybe wewe pia umekuwa una opinion zako, una sehemu zako ambazo kila ukimtazama Zuchu unaona ile ina deserve surgery, oh ile vipi. Lakini pia kuna ndugu zangu ambao nyinyi mnakubaliana na kile ambacho Mwenyezi Mungu ametugea, unaona mbona Zuchu yupo kikamilifu, kwa nini kujiingiza kwenye mambo za kizungu? Kwa wazungu siku hizi bana wanaumba pia, wanakumba vile ambavyo wewe unataka. Kwa ukitaka kitu fulani kiongezeke fresh, ukitaka kipungue ni sawa pia. Leo kupitia kwenye Instagram account ya kwake Zuchu ameshare hizi video baadhi ambazo yupo na Diamond Platnumz wakiwa wamelala kwa bedi, na hii ni kama asubuhi fulani wameamka. So Zuchu amesikika akimwambia Diamond Platnumz kwamba anaomba ampatie pesa ama anahitaji kwenda kufanya surgery ya kifua, kwa maana anahitaji kuongeza maziwa yawe na ujazo fulani hivi. Kwa wale ambao mmewahi kutazama dada zetu kama kina Nicole wale, bana, hapana, zo Mashalove bana, Mashalove yuko na OG. Sina maana hiyo kwa Nicole mwenyewe. Nicole anasemaga ndio yupo vile, but natoa mifano ya maybe vifua ambavyo Zuchu anavitaka kwa sasa. Anasema mwenyewe anahitaji kufanya surgery ya kifua, kwa hivyo Diamond Platnumz anabidi atoe pesa aende akafanya surgery ya kifua kwanza. Nafikiri kwa kuanzia anahitaji kwanza na surgery ya kifua, sehemu za maziwa hapa anahitaji kuziongezea ujazo fulani hivi. I don't know brothers ambao mnaaminia sana vifua vikubwa na wale ambao mnaaminia vifua vidogo, nini ambacho huwa mnaangalia? Lakini I think maybe yeye anaona kama Diamond Platnumz amechoshwa na kifua chake kidogo. Though mwenyewe nimemsikia kwamba anamuuliza uko proud na kifua changu hiki, na Diamond Platnumz mara kadhaa kwenye stages amekuwa akizungumza kwamba moja kati ya sehemu ambacho anampenda Zuchu ni sehemu ya kifua yake. Washikaji kwenye jumbe mnasema which kifua Diamond Platnumz, yani ni kama muoni jambo lolote kwenye kifua cha Zuchu eh? So ameeleza mwenyewe akimwomba Diamond Platnumz amgee mtonyo kwa ajili ya kufanyia surgery ya kifua, na kuanzia hapo nafikiri tutaanza na kifua and then tutakuja na hiyo sehemu ya makari and then tutakuja na sehemu nyingine. Unajua pesa ni shetani. You know, Zuchu huenda anapenda kweli body yake, lakini kwa sababu pesa zimekwepo anaanza tu kuona matumizi. Unajua zile, sijui kama unaelewa.
Niliona kuna siku dada yake Diamond Platnumz alieleza kwamba anahisi haya mambo ya surgery yana ushetani fulani because kuna rafiki yake mmoja since amefanya hizo surgery amekuwa mtu wa hovyo sana, tofauti na mwanzo alivyokuwa. Lakini pia anasema rafiki yake huyo yeye mwenyewe amemtamkia kwa mdomo wake kwamba since amefanya hizo surgery amekuwa mtu wa hovyo sana, sio kama zamani, yani amechange everything tofauti na zamani alivyokuwa. So mwenyewe anasema anaamini surgery ziko na mapepo fulani hivi. Anasema rafiki yake huyo imefikia time anapenda sana kupiga picha za utupu. Sasa kama Zuchu yuko vile tu anapenda kupiga hizo vipigo fulani ambazo Watanzania huwa zinawaboa sana. Wanasoma jumbe zenu mnasema hiki kinguo nini? Akiwa na hiyo kinanda body fulani, akiwa na utanashadona fulani itakuwaje? Adana adana. Lakini hivi ndivyo vitu vinavyokwenda, ila mwisho ameshare ujumbe hapa aki criticize kile ambacho amekizungumza mwenyewe. Anasema guys, hiyo ilikuwa ni utani tu, sina maana hiyo kwamba nahitaji kweli kufanya surgery. Anasema hiyo ilikuwa ni utani akizungumza na bebe wake. Unajua tena kwenye mapenzi utani ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo yeye mwenyewe anasema guys, huo ni utani and I'm not serious like that. So msidhani kama mi kweli nataka hayo masajari yenu. Mie nimeridhika na bode bode yangu inanivutia, nasikia raha vile ambavyo niko. So haya mengine ni joke tu, mimi na mubebe wangu jama jama, raha kweli kweli. Unadhani ni kweli Zuchu ataendelea kubaki hivi hivi mpaka milele mbele huko? And I think kuna kitu nakiwaza hivi, maybe atakapoachana na Diamond Platnumz anaweza kuchange pia muonekano, because nimekwambia pesa ni haramu. Watu wanafanya surgery sehemu nyingi sana. Tuliona Tanasha amefanya surgery ya midomo, and Shai kufanya surgery nafikiria kupunguza kiuno kidogo na nini, kama vile tu wafanyavyo kina Zari the Boss Lady. Na ukirudi upande wa pili kwa ndugu zangu wazee wa dini, nyinyi mnasema dada zetu wanasema kufanya surgery sio dhambi, ni urembo kama urembo mwingine. It's just like mtu unanyoa tu manywele, unanyoa mafunk, maviduku mnaita, unafanyaje? Na unasuka hizo nywele, unafanyaje? Unaweka mabreach or what? So mwenyewe Anikore anaamini nani dhari ya kumradhi, anaamini ni urembo kama ulivyo urembo mwingine. So wewe na majibu yako pia utakuwa unala kwako kile ambacho unadhani kuhusiana na hizi surgery. So if you want unaweza ukazifanya. Kama unaona pia sio michongo unaweza ukaachana nazo, lakini usianze kulaumu watu kwamba kwa nini mnafanya vitu vya hivi, ni dhambi or what na vitu kama hivyo hapo. Ndugu yangu ichukue hii, itakusaidia kesho na kesho kutwa. Unachokitazama sasa hivi na kukisikiliza hapa inaitwa Marjo, but unasikiliza mimi naitwa SJMBA, mimi nawakilisha Bongo TZA, address ya Mama Samia. Mimi hapa na sign out mpaka baadaye. Baadaye nikirudi mimi nitakuwa na story mob hapa hapa Marjo.